Nzioka, KTN.
Zaidi ya kaunti 18 zimejisajili kwenye mpango wa kuunganisha stima chini ya shirika la usambazaji umeme mashambani. Chini ya mpango huu ambapo maeneo bunge 75 yamejiunga kwenye mradi huu, Wakenya watanufaika na huduma za umeme. Serikali pia inapania kuhakikisha kwamba taifa lote limeunganishwa na stima. Kulingana na afisa mkuu mtendaji wa REREC, Daktari Rose Mkalama, kaunti au eneo bunge litatoa fedha asilimia fulani, ambapo REREC inakamilisha asilimia iliyosalia. Anajiri huku kaunti ya Bomet ikitia saini makubaliano ya takriban shilingi milioni 60 kuunganisha umeme katika kaunti hiyo.
Tukisema karibu sana Kericho tena. In French, I was saying welcome to Kericho, and I was saying that anytime we are very appreciative.
We have, together with government, thought that it is important to think of various ways of financing our projects. We have the Exchequer funding, which is the one that is provided by National Treasury, but we also have come up with other programs where we partner with people of goodwill to ensure that we also reach more Kenyans. The Matching Fund program is also open to NCDF, that is through the members of parliament, where they also contribute a shilling and we also contribute a shilling. Over the years, we are very proud as an organization. We have been able to raise close to 3.5 billion from this program, and we hope that we can even be able to raise more.
Kwingineko, huduma za afya bora.